Siku baada ya siku, mvua kubwa inayonyesha katika maeneo ya pwani inazidi kuwa kero kwa wakazi. Sasa wakilazimika kuhama makwao huku wakibeba chochote wanachoweza kuokoa. Mafuriko yameua watu na kusomba makazi katika maeneo mengi ya kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale. Hii ni taswira katika maeneo ya kaunti ya Kwale, wenyeji na wafanyabiashara wakikadiria hasara kubwa.
Electronics zote ni maji, viti, maji, kila kitu. Sasa najipanga kuhama kwa sababu siwezi ngoja mashaka kama yakanipata tena.
Wenyeji katika kaunti ya Kwale wanaelekezea kidole cha lawama serikali ya kaunti kwa kufeli kujenga mabomba ya maji taka yanayoweza kuhimili nguvu za mafuriko.
County government washughulike, hizi mitaro zichimbwe kabisa kabisa, ndio at least ziwe zikienda kuteremsha maji hayo yakiteremka pale kule Tiwi.
Watu 6 walifariki katika kaunti ya Mombasa baada ya kuangukiwa na ukuta. Serikali ikihimizwa kuweka mbinu za kuteka maji ya mvua kwa matumizi wakati wa msimu wa kiangazi.